Kwanza juu ya maendeleo ya Mheshimiwa Tundu Lissu mbunge, anaendelea vizuri kwenye matibabu huko Ubelgiji. Wiki iliyopita alifanyiwa upasuaji mdogo wa 20 kufanya marekebisho ya mifupa kwenye paja la mguu wa kulia. Operation hiyo ndogo imefanyika vizuri na sasa hivi mgonjwa anaendelea, anakuwa bado kwenye uangalizi wa madaktari kwa wiki moja au mbili hivi. Baadaye madaktari watatoa taarifa kwamba iweje. Nadhani ataendelea tena sasa na yale mazoezi ya viungo kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo, na yakawa yamesitishwa kwa sababu ya hiyo operation ambayo alifanyiwa. Baada ya hii wiki moja au mbili, watamwambia kama kutakuwa na haja ya operation nyingine ndogo ya marekebisho. Kwa sababu gani kumekuwa na hizi operation? Hizo operation zimekuwa lazima kwa sababu madaktari waligundua kwamba alikuwa na infection, sijui nitahitaji Kiswahili, kwenye kidonda kilichokuwepo kwenye paja la mguu wa kulia, na ndio walikuwa wanashughulikia kuwaua hao wadudu bakteria, pamoja na kunyosha hiyo mifupa ya kwenye hilo paja, na ndio anaoendelea nayo. Lini hiyo shughuli itamalizika? Jibu ambalo tunaweza kulitoa ni kwamba hatujui. Hatujui ni lini madaktari wataridhika kwamba sasa hivi amepona na anaweza kurudi nyumbani. Mimi na wanafamilia tumekuwa tunaulizwa mara nyingi, huyo mheshimiwa, huyo mgonjwa atarudi lini? Na sisi kwa kweli tutakuwa wa kwanza tutake arudi nyumbani mapema, lakini hatuwezi kutoa hilo jibu kwa sababu inategemea madaktari watavyomdischarge. Na Mheshimiwa Tundu sio mtoto mdogo kama nilivyosema mara iliyopita, alipata majeraha makubwa sana ya mifupa na matibabu ya mifupa kwa umri wake huo miaka ya 50 atahitaji muda. Sio mtoto kama wale watoto waliopata ajali, wale watoto wa shule ya Lucky Vincent waliopata ajali ya gari wakapelekwa Marekani, wamerudi wameshapona, sasa hivi wako shuleni. Hapana, atahitaji muda wa kutibiwa hayo majeraha na kupona na kurudi. Nimependa niwaite wanahabari ili tuweze, kwa niaba ya familia, niweze kukanusha vikali taarifa ambayo ilikuwa imetolewa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba Mheshimiwa Lissu angerudi nyumbani wakati wowote. Hiyo habari ilienea wiki iliyopita. Hiyo habari haikuwa na ukweli hata kidogo. Na kwa vile ilikuwa sio ya ukweli, kwa kweli hiyo habari ilileta taharuki pamoja na usumbufu mkubwa kwa mgonjwa mwenyewe, sisi wanafamilia, rafiki zake, pamoja na mashabiki. Tulipata taharuki pamoja na usumbufu. Na haya kwa kweli, na mimi ndugu zangu, mimi ni mtetezi mkubwa wa uhuru wa vyombo vya habari.
Na kwa sababu vyombo vya habari kama mnavyojua una sifa kuwa ni muhimili wa nne katika jamii yote, baada ya mihimili hiyo mingine mitatu ya dola, yani serikali, mahakama, bunge. Vyombo vya habari ni muhimili wa nne kwenye jamii. Kwa hivyo ni muhimu kweli kweli, na kwa hivyo wana wajibu wa kuhabarisha umma, kutoa habari ambazo ni za kweli muda wote, kutoa habari ambazo zimethibitishwa. Na nilipata nafasi huko nyuma kuwaambia kwamba bahati nzuri vyombo vya habari mna kanuni za maadili, kanuni za maadili za waandishi wa habari ambazo ni za siku nyingi. Mna Baraza la Habari Tanzania ambalo limeweka hizi kanuni za namna ya kufanya kazi kwa uadilifu. Sasa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii inapoacha kuwa waadilifu, inapochapisha habari za porojo, kwa kweli inakuwa vigumu sana kupata watetezi kama mimi, kupata watetezi wa uhuru wa vyombo vya habari, hasa pale wanapobanwa na serikali. Kama mnatoa habari za hovyo hivi, inaleta tafrani katika jamii. Mkigongwa, mkibanwa, ukweli mnapata watetezi wachache. Kwa hivyo rai yangu jamani, fanyeni kazi zenu kwa uadilifu, kwa kuzingatia maadili ya kazi zenu. Taarifa ingine ambayo ilitolewa wiki mbili zilizopita na Mheshimiwa Spika Ndugai kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu matibabu yake yanalipiwa na serikali ya Ujerumani. Sisi familia tumekaa kimya, lakini tumeona jambo hili vile vile tulirekebisha. Sio kweli, hizo habari sio sahihi. Maendeleo ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu yanaendelea kugharamiwa na Wasamaria wema walioko ndani na nje ya nchi. Matibabu yake pamoja na fedha ya kujikimu yanagharamiwa na watu pamoja na akiba zake alizonazo yeye pamoja na mke wake. Hii habari kwamba sasa amefadhiliwa na Wajerumani imetufedhesha sisi sana, sisi familia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatufanya sisi sasa, sisi ambao tunaendelea kuwaambia Watanzania, jamani, mgonjwa bado yuko hospitali, mchangieni. Sisi tutaonekana ni matapeli kwamba tunaendelea kuomba mgonjwa wetu nini achangiwe, wakati tayari tunajua tayari ana mfadhili tena mkubwa tu, wakati tunajua kwamba anafadhiliwa na nini na serikali ya Ujerumani. Tunapata fedheha sana kwamba sisi tunakuwaje, tutakuwa matapeli. Pili, athari yake ni kwamba athari ya hii taarifa maana yake ni kuwaambia wananchi, watu ambao otherwise wangeendelea kuchanga kwa ajili ya matibabu ya mgonjwa, wasifanye hivyo tena, kwa sababu mgonjwa amepata mfadhili na mkubwa, serikali ya Ujerumani. Sisi familia tungekuwa watu wa kwanza kabisa kushukuru kwamba sasa hivi mgonjwa amepata mfadhili, na kwa vile amepata mfadhili, sisi tunashukuru watu ambao walikuwa wanamchangia na kadhalika. Lakini vile vile tutaacha sisi familia Kuhangaika kuandikiana barua na bunge, ichukue jukumu la matibabu. Kama amepata huo ufadhili, sisi tutaachana na habari ya bunge. Sasa habari ndiyo hiyo, sio ya kweli. Sisi na mimi namheshimu sana Mheshimiwa Spika Ndugai, na nitakuwa tayari kwa kweli, yaani ni afadhali sisi familia tumkosee mgonjwa au tujikosee sisi wenyewe kuliko kumkosea Mheshimiwa Spika ambaye ni mtu mkubwa, ambaye ni mheshimiwa. Sasa hatutaki tukafika mahali tukajiuliza au tukalalamika wanahabari wanaeneza urongo. Hata na wewe Mheshimiwa Spika, hatutaki tufike huko. Hatutaki tukajiuliza A2 Brutus. Hiyo habari kwamba amepata ufadhili sio ya kweli. Sasa ni habari ya kuambiwa. Mtu akikwambia mtu fulani ameniambia hivi, wewe yani ina udhibitisho gani? Hata mtoto mdogo anajua kwamba ushahidi wa kuambiwa hauna uzito wowote. Hauna uzito wowote. Kwa hivyo hiyo habari haina ukweli. Tunaomba huyu bwana bado yuko hospitali, anaendelea na matibabu, bado anahitaji msaada wa hali na mali. Kwa hivyo sisi familia tutaendelea kuomba au Wasamaria wema waendelea kuchanga kama ambavyo wamekuwa wanachanga ukweli muda wote, kuanzia hiyo tarehe 8, kuanzia siku ya pili baada ya tukio, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa hivi. Na kwa hivyo nitapenda ni maana nimeulizwa sasa kama unataka watu wachange wachangeje, ni wapi sasa namba ya account ya Mheshimiwa Tundu ili watu ambao wanapenda kuendelea kuchanga wachange pale. Account hiyo namba, mchukue namba 01J 204 3045300 01J 204 304 5300. Hii account iko benki ya CRDB na jina ni Tundu Antipas Lissu. Tunaomba hiyo michango iendelee, na kwa kweli imetoa msaada. Ndio maana huyo mheshimiwa bado yuko hospitali na anaendelea vizuri. Tatu, naomba niwape mrejesho juu ya mawasiliano ambayo familia tumekuwa tunafanya na bunge. Barua ya mwisho ambayo tuliipata kutoka bunge ni hiyo barua ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, 1 mwezi wa pili 2018, ambayo hiyo bunge walituarifu kwamba wanawasiliana na Wizara ya Afya juu ya habari ya wale madaktari watatu ambao walikuwa wameteuliwa kwenda Nairobi. Tukawaambia mgonjwa hayuko Nairobi, yuko Ubelgiji, wamfuate huko. Wewe wanawasiliana na Wizara ya Afya, alafu baadaye watatutaarifu. Hiyo barua imeandikwa tarehe 1 mwezi wa pili. Tumevuta subira miezi mitatu, na juzi juzi tarehe 2 sisi familia tumeandika barua Kuomba mrejesho. Mlituambia tusubiri, tumesubiri miezi 3. Sasa tunaomba mrejesho kutoka bungeni, mmefikia wapi kwenye jambo hilo? Na kwa hivyo tunasubiri huo mrejesho. Lakini napenda tu nisisitize tu kwamba hata sisi kwa kweli subira ina mwisho. Tumesubiri vya kutosha, subira ina mwisho. Niwape mrejesho juu ya upelelezi. Mheshimiwa Tundu alipigwa risasi na watu wasiofahamika, wasiojulikana. Tendo hilo lilikuwa ni tendo la kijinai na polisi walipaswa kufanya upelelezi ili waweze kujua waliohusika, ili hawa watu na wale waliowatuma wachukuliwe hatua za kisheria. Miezi 8 sasa hivi imepita. Miezi 8 imepita toka hiyo siku ya shambulio mwezi Septemba mwaka jana. Bado sisi kwa familia bado kuna kimya kikuu kutoka kwenye mamlaka ya upelelezi, yaani polisi. Sisi kama familia bado hatujapata mrejesho mdogo, mrejesho wowote. Hata ile danganya toto tu kwamba tumepeleleza tumefikia, hakuna, nil. Na kwa hivyo sisi tutafanyaje? Sisi familia tutaendelea kudai hiyo haki ya huyu ndugu yetu, haki ya matibabu pamoja na kulipwa haki zingine ambazo anastahili, posho ya kujikimu na kadhalika. Akiwa ni mbunge bado hajakosa hiyo haki ya kupata haki yake kama mbunge, na pili haki ya yeye kama mwathirika wa kosa la kijinai, kesi yake ifanyiwe upelelezi ili wale wahalifu waweze kupatikana. Tutaendelea kudai hizi haki mpaka zitakapopatikana. Na sisi siku zote tunaamini kwamba haki inaweza ikacheleweshwa, lakini hatimaye itapatikana tu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Bas bas baba ba no no bas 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 ba Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.